Baridi. Sasa maua yanaathirika sana na pembejeo imefika, lakini hawagawiwi kwa ajili hiyo. Sasa mimi nitakushukuru sana kutoa maelekezo ya kulainisha wapate hizo pembejeo wakati tunaendelea kuhakiki. Umemuelewa? Lakini anachosema hivi, wewe hujamuelewa? Kasema hivi, kulikuwa lazima tukubaliane alichokieleza kwamba kumekuwa na baadhi ya wakulima nani mwenye umeona, alisema kuna maeneo kulikuwa na baadhi ya wakulima hawakuwa na uaminifu. Huyu nazungumza naye ni makao makuu, makao makuu sio hapa TAMCU, wanaoleta wenyewe mbolea, lakini yeye ndo anatoa maelekezo. Na naye nitawasomea ujumbe niliomtumia hapa kwetu na utaratibu unao, ngoja anapiga mwenyewe simu yangu. Samahani bwana, mafuta yalikata wa huku na wa mtu na sawa, afisa kilimo nitakutumia, lakini na namba unayo? Naomba huyu sasa hivi naomba nitajie hapa. Unaweza kaandika hapo?
Funga simu hizo.
Na haya, ngoja naitizama sasa hivi tunakupa 0714 887 344. Mwinuka. Ndio. Nakushukuru sana. Asante sana. Tutashukuru sana. Hili limeisha. Mwanzo alikuwa anatoa maelezo kwa ujumla kwamba kuna baadhi ya maeneo walikuta kwamba baadhi ya wakulima sio waaminifu, wanasema na mikorosho 500 na zaidi. Kwa hiyo kumbe hawana mikorosho hiyo ili apate pembejeo nyingi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wakataka kufanya uhakiki. Sasa uhakiki ndio tunachelewesha. Na mimi nashukuru sana mmesimama kwenye zuia kwenye hii, na nataka niwahakikishie litakwisha haraka. Huyu ndio anayeleta mbolea kuzileta zote, ndio tulimpa kazi hiyo. Unaona, na kutoka kule nani, Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo atampigia hapa afisa kilimo ili aweke. Na mwezi wa sita nilisema hapa, mwezi wa sita nilimwambia habari za asubuhi tarehe 23 Juni hii hapa usambazaji pembejeo ili grupu letu sisi viongozi. Ni kama habari za asubuhi na za kazi, kazi nzuri unazozifanya kuhakikisha wakulima wetu wapate pembejeo. Namtumbo vyama vyetu AMCOS tuna shida ya kuzipata pembejeo kwa sababu mfumo uliopo wa kutegemea chama kikuu Tunduru ndicho kinachoratibu vyama vya msingi vya korosho vya Namtumbo. Sasa hii inasababisha sisi wakulima wa Namtumbo kuwa wa mwisho kupata kwanza, na kwa sasa hivi wakulima hawajapata pembejeo, maua yametoka na kuna baridi sasa hivi kunahitajika salfa. Naomba maelezo ya nini tufanye wapate sasa hivi pembejeo. Umeona haya? Umeona, ndio haya ninayosoma ndio niliandika, si ndio? Akanijibu, nashukuru sana mheshimiwa kwa taarifa hii. Ni kweli pembejeo zote za Namtumbo tunawapa TAMCU, wao ndio wanaleta huku. Naomba nifuatilie, mletee pembejeo mapema. Ndio wakazileta. Sasa wamezileta leo, nimeulizia kabla hamjaniita, nimeulizia nikasikia hii taarifa kwamba kuna shida. Sasa bahati mbaya pale magazini hamna TTCL, nikashindwa kuzungumza naye. Sasa nipo kwenye kikao, diwani kaniambia, nimemweleza naomba wataachia ili mchukue pembejeo, alafu huko baadaye watahakiki. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Asanteni sana.
Tunashukuru.
Naombeni ruhusa basi.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Asanteni sana.
Haya, asante mheshimiwa. Safari njema.
Asante baba. Na maua.
Kuonana, kushukuru Mungu.
Amina, asante sana.
Basi hamna mwingine mwakani, ndio mbunge wetu huyu.
Sawa.
Nami nipe mkono, nami nipe.
Huyu hapa baba, shikamoo.
Kweli.
Asante baba. Asante.
Ndio waachie korosho zinaharibika, salfa ziko ndani.
Jamani.
Sisi tuko tayari kumpitisha Mheshimiwa Vita, tupo tayari kumpitisha Mheshimiwa Grace.
Hayo makundi mengine sisi hatutakubaliana nayo, kwa kuwa wewe ndio mzoefu ambaye umetuletea maendeleo kila baada ya mwaka katika kata hii ya Maganga. Lazima turudishe fadhila ya kukupa wewe, hata kama jimbo linaweza likagawika, lakini wewe njoo huku. Wewe njoo huku. Huko waache wapigane huko. Sisi hatuwataki hao, tunawafahamu.
Kwa mimi.
Kwa